Za kutufikisha siku ya leo salama. Lakini niwashukuru mgeni rasmi, wageni maalum, wageni waalikwa, baba paroko, viongozi mbalimbali wa dini mlioko mahali hapa na wanawake wote wa nguvu. Karibuni sana tuenjoy. Karibuni sana wamama. Naomba niseme kwamba tumeandaa sherehe hii sio kwa sababu tu ya kuburudika, lakini pia leo naomba utulie usikilize. Kuna watu wa mada wazuri tulioandaa, lazima utoke na kitu. Kama mnavyojua wamama tuna changamoto nyingi sana, kiuchumi, kisiasa, kisaikolojia, kijamii. Naomba leo jamani tuenjoy kwa pamoja. Kama alivyosema MC, tuache mizigo yote, ni kuburudika. Kuna cocktail, kuna kila kitu pale. Naomba kwa kutamka hayo machache niseme rasmi sherehe yetu iko wazi.
Hangaike, acha nikwambie kitu. Usihangaike na kile Mungu hajakupa. Sikilizeni wamama, mwasaidie watoto wenu wa kike. Acha kuhangaika na kile ambacho Mungu hajakupa. Mungu anaweza kukupa mguu halafu akunyima sura. Wewe unavaa kama Shehe Yahya halafu unapondoa uso. Mungu aliyekupa mguu anajua maana yake. Mungu amekupa sura nzuri halafu unawapelekea walevi. Haujui kwamba kuna watu wana maisha mazuri kwa sababu ya muonekano tu. Akili hana lakini na muonekano. Kaolewa na waziri, kuna shida gani? Tuko kwenye kizazi hiki cha hatari ambacho usipokijua utahangaika. Wacha nimalizie nisiwatese. Wacha niwaambie vitu vya kitaaluma basi angalau nisiwaache nyuma. Ukiolewa na sungura na haupendi chenga utaugua moyo. Mwanamke ni nguvu. Mwanamke ni uwezo. Mwanamke ndio mlinda sheria za nyumba, sio baba. Ukikuta baba anafuatilia vitu vidogo vidogo mpaka masufuria, hapo umeokota kenge. Fursa zinaonwa na macho, hazioni na macho, zinaonwa na akili. Akili inayoona fursa inatengenezwa. Weka hapo unalalamikia serikali. Hiyo hiyo serikali nayo inalalamikia wenzio, inawasaidia. Acheni kukopa kopa hela kwenye vishirika shirika ovyo. Kopeni hela za serikali, hazifungi mtu.